Zungumza mioyo yenu, mioyo yenu, yani mnaniabudu kwa midomo tu, ila mioyo yenu iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona ndani yako una hali ya kutangatanga, una hali ya kuhangaika katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza inasema, ili umpendeze Mungu inabidi akili yako ya kibinadamu ife, ili umtukuze Mungu. Haleluya. Ili umtukuze Mungu, ili matendo makuu ndani yako yazihirike ya Mungu, inabidi akili yako ya kibinadamu ife. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi akili yako ya kibinadamu ife, matendo ambayo hayampendezi Mungu. Tukisoma pia katika kitabu cha Isaya sura ile ya 11 kitu kama hicho ya 12, anasema Roho wa Bwana, Bwana amenituma, anasema litachipuka chipukizi katika shina la Yese. Bwana Yesu asifiwe sana. Litakalo hukumu kwa haki. Haleluya. Maana huyu mtu hata hukumu kwa kuona, maana hata hukumu kwa kuyaona mambo ya kidunia. Haleluya. Bali atahukumu kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana Musa anamwambia Mungu kwamba mimi wale watu hawataniamini, mimi wale watu hawatafanya. Mungu akasema hapana, mimi nitakufanya wewe uwe kichwa. Akasema basi utakuwa na Haruni. Ni kama Mungu leo anamteua mtumishi wake kwamba mtumishi wake anataka wafikishe pale ambapo mnataka muishi kwa amani, kwa furaha. Haleluya. Lakini tunaona pamoja na yote ambayo Mungu anapambana kumbadilisha Musa, anapambana ili Musa amwabudu wewe au amwabudu yeye au amtumikie katika roho na kweli. Anambadilisha kila aina ya uzito ndani ya mwili wake, kila aina ya fahamu zake zile za kwanza. Anafanya operation ili kuhakikisha kwamba Musa analitii lile kusudi ambalo Mungu kaweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona pia Musa ameteuliwa kuwa kama Mungu, anamwambia Haruni, anamwambia utakuwa na Haruni lakini wewe utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha kwamba wale watu wanatii sheria yako, wale watu wanamtii Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Akasema ishara zitapatana pamoja na wewe, nguvu zangu zitakuwa pamoja na wewe, na wale watu watasadiki hakika wewe umetoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pia hata Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu alijidhihirisha ndani yake. Ndio maana ile Yohana 17:17 anasema Bwana, kwa jina ulilonipa. Bwana Yesu asifiwe sana, nami nimewadhihirishia. Ndio maana watu wenye mitazamo ya kimwili walipokuwa wakimuona Yesu akiwaambia watu uchafu wako au uovu wako ni sawa na wewe leo unasema umepona, ni sawa na wewe leo unasema kazi zako zimefunguliwa. Haleluya. Watu wakawa wanataka kumpiga Yesu kwamba kwa nini anafanya matendo kama hayo, kwa sababu wao kwenye fahamu zao walikuwa na matendo ya kimwili. Haleluya. Walikuwa na matendo ya kimwili, ndio maana walikuwa wanashindwa kumwelewa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu watu anapowaambia kwamba hamtaabudu katika ule mlima, bali mtamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Tunaona kwamba anaposema hivyo kuna watu hawakuamini, wanasema wewe ni nani unayesema maneno kama haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani unayesema maneno kama haya? Ni sawa na leo kuna watumishi wa Mungu wa kweli wanadharaulika, wanaonekana hawana maana kwa sababu hawaendani na matendo ya kidunia, hawaendani na mwenendo ule ambao watu wanaenenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike, mitazamo yetu ya kimwili iondoke. Haleluya. Tusome neno kutoka kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Aliyepata atusomee. Sura ile ya kwanza mstari wa 4, mstari wa 4 hadi ule wa 8, mstari wa 4 hadi ule wa 8. Ufunuo. Aliyepata atusomee kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo. Aliyepata atusomee sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi ule wa 8.
Kwa jina la Yesu nasoma Yohana kwa yale makanisa saba yaliyo Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamwona, na waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, mwenye enzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Mungu anatudhihirishia kwamba tuwe na amani na furaha. Na hapa anasema na watu ambao waliomkiri yeye, kwa sababu mtu wa mataifa au wenzetu wa upande wa pili ukimwambia Yesu anasema amani iwe pamoja nawe, atakukimbiza, kwa sababu ufahamu wake na fahamu zake yeye hayupo kwa huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike, ndio maana hili neno mtumishi wa Mungu kasoma hili neno, lakini kwa wale ambao ndani mwao au fahamu zao hazijabadilika kumkiri huyu Yesu kutoka kwenye mioyo yao, wanafahamu bado za kidunia, watasoma tu kama ni kitabu cha kawaida au kama maandiko tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yao hayatafanya chochote. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike, tutazame ukuu wake, tufanye kazi yake tufanye kazi yake kwa uzuri na kwa kumpendeza yeye. Haleluya. Anahitaji tubadilike, anahitaji fahamu zetu zimkiri yeye, mwenendo wetu umpendeze yeye, kila kitu kimpendeze yeye. Ndio maana ili neno anasema msiwe na hofu. Kuna maandiko mengi sana anasema msiwe na hofu, mtasema nini, mtazungumza nini. Anasema kabisa msiwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anazungumza kwamba makwazo hayana budi kutokea. Haleluya. Lakini anaposema makwazo hayana budi kutokea, anawaambia wale watu waliomkiri yeye kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hayo makwazo amesema mapema, ili hata lolote likitokea, fahamu zako zisibadilike, moyo wako usiende kushoto, mwenendo wako bado uzidi kumtukuza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike fahamu zetu, lakini kubadilika hatuwezi tukabadilika tu kwa akili zetu, kwa sababu wokovu hautoki kwa mwanadamu, unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu abadilishe mwenendo wetu. Haleluya. Abadilishe mwenendo wetu ili tupate kumtukuza yeye katika roho na kweli. Hakuna mtu yote ambaye anafurahia Mungu anamuomba alafu amjibu. Hakuna mtu anayefurahia hicho kitu. Anahitaji Mungu aseme na yeye na yeye aseme na Mungu. Lakini watu wengi tunashindwa kutulia katika uwepo wa Mungu kwa sababu bado tuna mitazamo ile ya kimwili. Anasema litatokea chipukizi kwenye shina la Yese, nalo halitahukumu kwa kuona. Haleluya. Halitahukumu kwa kuona wala kwa kusikia, bali litahukumu kwa kutumia njia ya Mungu. Haleluya. Kwa kutumia njia ya Mungu, kwamba hata ukiona mwenzako ana tatizo atapiga magoti na kumuuliza Mungu. Tunaona hata Paulo, watu muda wote wanampiga lungu, muda wote wanamfuatilia kwa sababu aliyokuwa anayafanya hayafanani na ulimwengu. Haleluya. Aliyokuwa anafanya hayafanani na ulimwengu. Haleluya. Tusome Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 3. Sura ile ya 6 aya ya 3, kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliyepata atusomee.
Kutoka 6:3, tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo tunaona hapo Mungu anasema bali nilimtokea huyu na huyu na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia kupitia watumishi wake, lakini hapo mwanzo sikujulikana. Lakini sasa hivi tumepata neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutafute kujua mapenzi ya Mungu, tutafute kutembea katika mwenendo Wa kimungu ambao unampendeza Mungu. Watu wengi sana wamekuwa wakizingizia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataniongoza, Roho Mtakatifu anafanya hivi, lakini ukitaka kuangalia mwenendo wao, huyo Roho Mtakatifu anaomsema wanazingizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutafute kujua mapenzi ya Mungu ili Mungu atutokee, aseme nasi ili tupate kumtumikia katika roho na kweli. Abadilishe muonekano wetu, abadilishe njia zetu, abadilishe mwenendo wetu ili tupate kumtukuza yeye katika roho na kweli. Siku ya ibada tunakuja, watu hawajapoa, watu wanapenda kumsifu Mungu, watu mioyo yao inapenda kumtukuza Mungu, watu wanatamani hata mwenzake. Yani kuna mahali watu walikuwa wanamuuliza Yesu, anasema Yesu, hivi tufanye nini ili tuwe na furaha? Tufanye nini ili tuulisi uzima wa milele? Kwa matendo makuu ambayo alikuwa anayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa hana mtazamo wa kidunia, alikuwa hana muonekano wa kidunia. Ndio maana watu wengi pia walikuwa wamuelewi. Haleluya. Hata siku Yesu kafufuka, hata siku Yesu kafufuka, kuna siku moja nilihubiri hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nakumbushwa. Kuna siku moja nilihubiri, hata Yesu alipofufuka watu wakatamani asinyanyuke tena, wale wenye mitazamo ya kimwili yaani walitamani asinyanyuke tena. Yaani wahakikishe wamemfuta kabisa, kwa sababu matendo aliyokuwa anayatenda hayafanani na ulimwengu. Alikuwa anaharibu kazi nyingi za shetani, alikuwa anawaokoa watu kutoka kwa shetani, anamnyang'anya shetani watu. Kwa hiyo wale watu ambao wenye mitazamo ya kimwili hawakuamini wala hawakusadiki kwamba huyu mtu ni kweli katoka kwa Mungu.
Hata kama kuna kitu kinakusumbua, hebu jaribu kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba nifanye nini ili nitoke katika hili kongwa la utumwa, maana dhambi ni utumwa. Haleluya, ni utumwa. Nifanye nini ili nimpendeze Mungu? Lakini tunaona kuna mahali au kanisa fulani unasali, mtu ukiondoka unaenda kukutana na vitu ambavyo havimpendezi Mungu, kwa sababu bado na wewe unampenda Mungu, lakini kwa sababu wewe bado na hujakaa vizuri na huyo Mungu. Watu wengi tumewaona pia, wengine wametoka hapa Gombo wakaenda mahali na mahali, hata Prosper akaenda mahali, lakini anasema hakika Prosper ambaye hata neno la Mungu hajalijua vizuri, lakini anasema hakika, yani huku nilipo sio sehemu salama. Gombo ni sehemu moja ya hatari sana. Haleluya. Gombo ni sehemu moja ya hatari. Anasema kabisa kwamba huku nilipo nikitazama hakuna ninachokiona kizuri, kwa sababu alitoka kiroho, hakwenda kimwili. Alitoka na ule mtazamo wa kiroho. Alitoka na ule mtazamo wa kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike ili tumtukuze yeye katika roho na kweli. Haleluya. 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 Tuone Zaburi sura ile ya 10, Zaburi ya 135 mstari wa 13. Aya ya 13.
135 mstari wa 13. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutasoma neno hili katika jina la Yesu. E Bwana, jina lako ni la milele. Bwana, kumbukumbu lako vizazi hata vizazi. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumishi wake. Sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake. Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Enyi mlango wa Israeli, muhimidini Bwana. Enyi mlango wa Daudi, muhimidini Bwana. Enyi mlango wa Lawi, muhimidini Bwana. Ninyi mnaomcha Bwana, muhimidini Bwana. Na ahimidiwe Bwana toka Sayuni hata Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo kuna watu wapo kanisani kila siku wanapambana, Mungu anipe kazi, Mungu fanye hivi, si ndio hivyo? Lakini je, yani angekuwa ni mtu mwingine angesema Mungu nahitaji nikujue wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi sana wanasema Mungu nipe kazi, mimi nimechoka kukaa hivi na hivi hivi na hivi. Lakini je, Mungu anatazama kwamba huyu mtu nikimpa kazi na hajanijua mimi zaidi. Haleluya. Hii kazi kweli itanitukuza mimi, sio naye atapeperushwa kama mataifa. Hii kazi kweli itanitukuza mimi. Haleluya. Hii kazi kweli ambayo huyu mtoto wangu nimpe, sio kwamba ndo nimempoteza. Kuna msemo wa kidunia anasema huyu mtu apate hela ili tujue tabia zake. Mimi wakati nimempenda Bwana Yesu nipo Gongo la Mboto, kabla sijafika hapa Gombo, nilikuwa naenda kanisa moja, marafiki zangu
Wengi wakasema, yani wewe umeokoka, hey, hautapata hela. Unaona? Hautapata pesa. Yani wananiambia umeokoka, hautapata hela. Yani maisha yako yote kabisa wanasema. Na ni marafiki zangu ambao tulikuwa tunakaa pamoja, sema we kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema yani unaenda kanisani leo, hautapata hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuutafute kwanza uzuri wa Mungu ili tupate hata kazi zetu tutakapozipata, tutakapokaa sehemu pazuri, tuhakikishe kwamba tunamtukuza Mungu. Hata kazi zetu zinamtukuza nani? Mungu. Tuachane na mitazamo ya kidunia. Haleluya. Kama kuna kitu ndani yako, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake ili muwe na nini? Na amani. Haleluya. Mungu, mimi naenda kazini, utukuzwe wewe, uinuliwe wewe. Yani unafanyika kuwa baraka. Haleluya. Unafanyika kuwa baraka. Si unafanyika, unafika kazini, umeomba Mungu, kule kazini kuna nini? Nioneshe, maana ile kazi nataka ikuinue wewe. Kuna nini kilichokaa kule kazini ambacho hakikupendezi wewe? Au kuna nini kilichoko njiani ambacho hakikupendezi wewe, ambacho kinazuia nikifika kule kazini nisikutukuze wewe? Haleluya. Mungu anakuonesha hata kazi ambayo utaiendea. Anakuonesha kutakuwa na hivi, kama kuna watu watakuja ili mimi niinuliwe. Mungu atakuonesha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka mitazamo yetu, yani maono yetu ya kibinadamu yafe. Anasema njia zenu sio njia, sio njia zangu. Si ndio hivyo anazungumza? Njia zenu sio njia. Na anataka watakatifu kila jambo tumwambie yeye, na anasema na kanisa, asemi na watu ambao wa mataifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike, anahitaji vitu vyetu vimtukuze yeye. Mtu kimwambia kuna kazi njoo ufanye interview, chapu, lakini mwambie ibada, anakuja hivi. Kwa sababu huyo mtu ndani yake kafungwa. Mwambie kuna kitu njoo uangalie hapa. Kuna kitu nimekiona mtandaoni kwenye simu yangu kubwa, njoo uangalie, yani kinafurahisha, yani kinachekesha, spidi atakayotoka huko. Lakini mwambie njoo tusome hili neno. Mara kabeba hiki, mara kabeba hiki, nakuja, subiri. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hayupo rohoni bado, mtazamo yake ya kimwili. Sasa unategemea utampendeza vipi Mungu? Ibada saa 3 mtu anakuja saa 4. Lakini mwambie kuna kazi. Halo, umeitiwa kazi, na muangaliaga yule. Umeitiwa kuna kazi huku. Haya, simu zima, nini, begi mgongoni, na kunawa uso kasahau vibaya, au kanawa hadi matongotongo yamebaki. Huyo wa kaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake bado kuna ile chembe chembe ya uovu. Ile chembe chembe ya mataifa bado ipo ndani yake, haijatoka. Lakini ili itoke ufanye nini? Piga magoti mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi nanuka udhalimu. Mwambie kabisa, kama yule Farisayo alivyoenda mbele za Mungu, Na yule mtoza ushuru alivyoenda mbele za Mungu, Farisayo anajihesabia haki, mwenzake akajipigapiga kifua, yani tafsiri yake aliugulia ule uovu. Tena amesema, Biblia inazungumza, hakunyanyua hata mikono yake juu. Mungu, mimi ni mzalimu, mimi nimetenda dhambi, sistahili hata mbele zako, ila nakuomba kwa hili, mimi nataka nikutukuze wewe katika roho na kweli, naomba uonekane, niondolee hilo roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya uchafu, niondolee. Roho ambayo haikupendezi. Mungu anapenda watu kama hivyo. Lakini mara nyingi watu hata maombi yao wanatumia mamlaka yao, yani hawampi Mungu nafasi aseme nao hata kwenye maombi. Mtu anayetumia mamlaka kwenye maombi, anayetumia hata ukimkuta peke yake, Na vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kanyaga kabisa, anatumia mamlaka yake. Lakini soma Biblia yote inazungumza nini? Kuna mahali pa kutumia mamlaka ya kikoani, kama Bwana Yesu alivyosema, aliwapa amri juu ya mapepo wachafu, si ndio hivyo? Lakini mtu anasemaje? Nakamata walinzi wa kipepo, na wakamata, na wanyonga nyonga, na wanyonga nyonga kabisa, anasema hivyo, na kamata na wanyonga na waharibu kwa jina la Yesu, navunja na haribu uovu wote, navunja, napiga, nabomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ukitumia hata mamlaka yako, kuna mahali hiyo mamlaka yako ulionayo, yani kiwango chako cha imani, kiwango chako cha imani ni kama wale wapunga pepo. Mapepo yani yanawajua mpaka nafsi zao kwamba huyu wa watupu tu hawa wanatutishia tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kuna mahali hapavukiki, lakini ukimwambia Bwana kwa hili, kuna watu wanang'oa hadi roho za uongo kwenye miili, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kila siku, bado anaongopa, nipo Kibamba wakati yupo Mbezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado hiyo tabia bado ipo. Mwambie Mungu niguse. Mwambie Mungu, gusa kinywa changu nikupendeze wewe. Gusa kinywa changu kitamke matukufu. Upo wapi? Nipo kazini, kumbe yupo ibadani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongo, yani kuna roho ambazo hazimpendezi Mungu ndio zinazofanya leo tusiukaribie ukuu wa Mungu. Nataka niseme kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo, Yesu karudi katika utukufu wake, na mtu anayenyosha miguu akakaa ndani yake, yani sio kitu cha mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu karudi katika, kama kuna dosari ndani yako, kama kuna nini, yani kakaa kwenye kiti chake cha enzi hivi, kama kuna dosari ndani yako haji hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo haji, maana karudi katika utukufu wake. Ndio maana ukisoma Waebrania 9:14 anasema damu ya Yesu inaweza kuondoa uovu, si ndio hivyo? Inaweza kuondoa uovu, ikaondoa kila laana, kila mikosi ambayo ipo kinyume na mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, na kutusafisha dhamiri zetu, maana tuwe watakatifu ili Mungu apate kukaa ndani yetu. Lakini unaweza ukatumia hilo neno kwa mamlaka yako, kwa kusema kwamba Bwana Yesu kanipa mamlaka juu ya wachawi, juu ya waganga. Kuna siku moja babangu akaniambia, yani wewe hata kama umekaa hivyo, si ndio hivyo? Hiyo hapo nyuma wakati nakaa naye, wachawi bado watakukanyaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ananiambia wachawi bado watakukanyaga. Yani alikuwa anaona kabisa huyu mwanangu mahali alipofika, yani hajakaa vizuri, yani ile quality. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wengi hufanya mambo kwa sababu tu wazazi wao walifanya, lakini hawajiulizi kwa nini. Unapojiuliza kwa nini kuna kutoka. Swali la kwa nini kuna kutoka. Ukiwa mwanahabari kuna maswali yanayofanana kama hayo pia. Kuna maswali kama matano, ukishayafahamu hayo, wewe ni mwanahabari mzuri. Akina Frank atakuwa anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimekuwa nikijioji sana kila hatua ninayopita katika maisha yangu na kumuuliza Mungu, labda kuna mahali nimejikwaa au tumekosea. Nadhani ambao wanafanya kazi kwenye taasisi ambazo ziko chini ya huduma yetu wataona kuna hali yayo imepita fulani sio nzuri. Tulishaanza kuinuka juu, ndege kama imetua ghafla mahali imejikwaa, lakini najiuliza ni kwa nini. Sasa hii unaweza kusema tunazungumzia taasisi yetu, lakini nataka nizungumzie ulimwengu mzima kiroho, popote unapotuangalia na kutufuatilia duniani wafahamu hii. Na imetokea bahati ile somo linaanzia hapa leo, alafu baadaye nitaendelea nalo kule jioni Dar es Salaam, kule nani, kule mkoa wa Pwani. Chukua Biblia yako na kama unalipa kuandika, andika tu mistari hii ambayo utakayoitumia na itakusaidia wakati wote na mahali popote utakapokuwa. Sio maandiko yangu, ni ya Kristo. No matter how long umewahi kuikutana na hii hali au umekutana na maandiko mara ngapi. Nilimwambia shetani, kama umejaribu kunigusa utanitambua. Ninayemtumikia mimi ni simba wa kabila la Yuda. Kuna mahali unajua kabisa hii ni adui. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Sura ya Kutoka, Exodus, sura ya 14 mstari wa 13 na wa 14. Nasimama katika nafasi ya kikuhani ya kifalme Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Nafurahi kumuona pale jirani ambaye nilimwahidi, nilimwalika Ijumaa, naona alikuja kwenye mkesha na familia yake kwa sehemu, kakosekana baba tu. Siku moja naye baba atakuja tu kwa jina la Yesu. Amen. Na wengine watakuja. Nafurahi pia kumuona pale Christopher ambaye kwa muda mrefu tujaonana naye, sio alikuwa wapi na yeye. Bwana akusaidie sana. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 13 na wa 14. Inawezekana maandiko umeyasoma mara kadhaa, lakini nataka nikwambie neno la Mungu kila siku ni jipya. Amen. Nasoma kwa msaada wa Kristo. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wamisri sio taifa la Misri, Egypt kama unavyofahamu. Wamisri unapozungumzia hapa ni wale watesi na adui zako ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakikufuatilia na kukuangalia jinsi watakavyokuangamiza. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri, walipokuwa wanakimbia, wakajua wameshatoka, si ndio? Walipofika Mbele wakakutana na bahari, nyuma wanaona gari ya farasi na magari ya farasi na mafarasi wa Farao wanawafuata tena wakiwa na hasira. Wakaanza kumuona Musa hafai tena, wakaanza kumlalamikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiuliza kwa nini wanakufuatilia? Kuna vitu wanataka. Kwa wale ambao tunasema tumeamua kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu kuokoka, adui bado anakufuatilia. Na wakati mwingine ili asikufuatilie lazima uweke mipaka kati yako na wao, ndio utaweza kufanikiwa. Na kibibilia ipo kabisa na inaruhusiwa. Ngoja tuangalie, wakati naingia hapa pia nikaa naambiwa neno lingine hapa hapa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9, andika pia mstari wa kwanza hadi wa 3. No matter unalifahamu vipi neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikiza e Israeli. Badala ya kutamka pale ni Israeli, unaweza kusema weka jina lako Alista. Mimi naitwa Alista. Sikiza e Israeli, hivi leo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025 unataka kuvuka Jordan uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki wajuao, uliokuwa wakiwasikia wakitajwa. Hivi ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anak? Basi jua siku hii ya leo tarehe 11 mwezi wa 5 Mei 2025 kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuapia Bwana. Anayepambana nao ni nani? Bwana, kwa sababu Bwana anawafahamu hao watesi wako na adui zako. Anamfahamu hata huyo Lucifer ama shetani na mpinga Kristo, na anafahamu jinsi ya kumkabili. Ni Kristo ndiye anaingia kupambana. Anahitaji tu wewe utayari wako na kumwamini kwamba Yesu atafanya. Amen. Nimesoma hapa kada hapo maandiko ya Agano la Kale, si ndio? Twende kwenye tutaenda kwenye Agano Jipya, lakini kwanza nimalize la Kale kwanza. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 15. You know matter umesoma mara ngapi ya maandiko, nataka uyaone mapya tu dakika hizi. Nimefungua hapo Roho Mtakatifu amenisaidia. Sura ya ngapi? Ya 7, Mambo ya Nyakati sura ile ya 7 mstari wa 14, tutakwenda mpaka angalau mstari ule wa 16 angalau, sio? Amen. Ikiwa watu wangu, Mungu ana watu wake ujue, na shetani ana watu wake. Mungu ana watu wake. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, yani wa Kristo, sio dhehebu au dini hapa, wa Kristo, watajinyenyekeza, to be humble, kunyenyekea, kujishusha, sawa, na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nchi inaumwa, nchi imeleta ina mikosi mikosi na mabalaa na majanga. Yesu anaweza kuiponya kwa neno lake. Amen. Aha. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii ili kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Kwa hiyo anajaribu kujieleza yeye mwenyewe Kristo. Kama utakuwa msikivu vizuri utagundua hata somo alilofundisha mtumishi Daniel ni mle mle tunapita, tunajazia tu maeneo machache. Roho Mtakatifu anaongea na watu wake, na hatuwahi kupanga leo utafundisha somo hili na mimi nitafundisha, wala Frank, mimi nimekaa tu, mimi nimekuja tu Frank ananiambia hapa Flex, niko Flex, nafanya tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Twende kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6. Neno hili Wakristo wengi limewashinda. Hili Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na wa 10 hadi wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Haijalishi umesoma neno mara ngapi, lakini naomba Roho Mtakatifu akusaidie kama anavyonisaidia mimi. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Msifungiwe nira nini? Pamoja na wasio amini. Jose au Nado njoo na Christopher. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Geukeni vile. Dani njoo. Bwana Yesu asifiwe. Weka tu Biblia yako chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niazime mmoja kitenge chake au kanga yake au mtandio, naomba. Mara moja tu. Nipe binti wako. Samani. Samani, umefungua kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hii kamba. Wafunge mikono wawili, kila mkono mmoja na kushoto na kulia. Mfano tu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Isitokee. Sasa sikiliza. Christopher huyo ambie jamani, nachukua tu mfano. Bwana, twende tukavunje mahali. Huyo amwambie twende kanisani. Ongeeni tu kama hivyo nilivyozungumza.
Poa, twende tukachukue mali pale kati mwanangu.
Alafu wewe mwambie twende kanisani.
Twende kanisani.
Endelea kuishani hivyo, endelea kila kwa haraka haraka.
Twende kanisani sasa hivi? Eh. Acha jao mwanangu. Sasa ukilo tatu. Tokea jana sijala mwanangu.
Twende tukavunje mali.
Twende tukavunje chafu mwanangu twende.
Alafu vuta, kuna mvuta, kuna ona mvuta. Wewe utaenda kumuona basi. Bwana Yesu asifiwe. Na umeelewa? Umeelewa? Rudishia kanga. Umeelewa? Sasa watu ambao hawajaweza kunia mamoja watawezaje kufanya vitu? Unaona, umeona hapa? Msifungie nira nini? Ile kamba niliyofunga hapa, ile kitenge ni maana yake ni nira. Sawa? Huyu anawaza uovu, huyu anawaza kwenda patakatifu. Sasa sisemi hao ndio wana maisha, naomba isitokee kwa jina la Yesu, wote muendelee katika njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anataka kwenda wapi? Kuvunja na kufanya uhalifu. Huyu anataka twende kanisani. Sasa hapa Biblia inatuambia hapa ni kama vile anasema okay, twende tukaabudu shetani, huyu anasema twende tukaabudu Kristo. Umeona? Imeandikwa hapa, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tumemsikia hapa mtumishi Daniel anasema alipatwa alipokwenda kufanya huduma mahali akapata shambulio la kiroho. Sawa, hongera kwa umetushuhudia mfano wako na tunautumia kama darasa pia. Alipopata tatizo la kiroho akakimbilia wapi? Hospitali. Akatafuta tiba tena hospitali. Anamwamini Yesu, anaamini ile vita akaichokoza ni ya kiroho, lakini anaenda kupambana wapi? Kimwili. Na sana sana tujui labda wamechukua tena hela, maana kupima daktari atakwambia kuandikisha daftari sio labda buku 2 3,000 unaandika pale. Wao wangechukua hela yao, nauli ya bodaboda ulipokwenda wangetaka kuchukua hiyo, lakini vita yako ni ya kiroho sio ya kimwili. Akakaa pale anataka kusaidiwa matatizo yake, lakini baadaye akaona sio katokea muujiza, lakini Mungu akamponya mwenyewe kwa upendo wake, si ndio? Sasa tunaona hapa aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sisi wote ambao tunamwamini Yesu Kristo, sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Sawa, tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa sasa nimeeleza hapa, tunaenda tutakaa vizuri kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Anasema kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa kati yao na ndani yao nitatembea mimi, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Sasa sikiliza, Daniel ametufundisha hapa kwenye andiko, kwenye Zaburi, miungu yao ina masikio haisikii, ina macho haioni, ina miguu lakini haitembei. Si Zaburi ya 135 kama sio maandiko hayo, si ndio? Kuna watu wanaabudu hiyo miungu. Na sisi hapa tunamwamini Yesu Kristo, familia hii inaweza kuwa mume au inaweza kuwa mke, anaweza kuwa kaka au dada, anaweza kuwa shemeji au mdogo au mama au baba. Wao bado wanaabudu hiyo miungu mingine. Haijalishi wana majina ya Kikristo ya namna gani, haijalishi wanasali kanisa gani, lakini bado wanaamini sana ile miungu yao. Na sasa hivi kuna mungu anatawala hii dunia anaitwa mpira wa miguu. Kakamata dunia karibu yote.
Watu wanapenda hiyo kuliko kawaida. Kuna mwingine hawezi kuja kanisani kwa sababu hiyo. Nilikuwa na mtumishi hapa akiwa ibada, akiwa kama leo kuna mechi timu yake inacheza, anatengeneza sababu haji kwenye ibada. Na amesema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Aha, tunaendelea. Anasema nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo angalia mstari wa 17. Hii ndio imewashinda walokole karibu wengi na Wakristo wengi. Na hiyo ndio nataka niwaambie tujifunze na tubadilike. Ifike mahali tutoke kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Tujitenge nao. Na hii inawezekana physical, kimwili, kinadharia, kivitendo, kiroho, kwa maombi, sio kwa kubahatisha. Yaani lazima umaanishe kutoka ndani kwamba unatoka kati yao. Ndani wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini akurudisha nyuma? Biblia hii nyingine inasemaje? Hii ngoja niangalie nyingine, sura ile ya 6 naanzia huko. Do not try to work together as equal with the unbelievers, for it cannot be done. Usijaribu kuambatana au kushirikiana na watu ambao waamini, kwa sababu haitawezekana. Tumeona hapa haiwezekani. Haiwezekani. Shangazi yako, baba yako mkubwa, baba yako mdogo, baba yako mzazi, mama yako mzazi, yeye anaamini usichokiamini na wewe ukiamini kanachokiamini. Sasa onyesha nguvu ya kile unachokiamini. Simamia hicho. Hata kwenye mtaa, ukifanikiwa kwenye chumba chako unachoishi, utatoka sebuleni. Ukifanikiwa kutoka sebuleni, utatoka mpaka nje. Ukitoka hiyo mpaka kwenye mtaa, kwenye taifa lako na ulimwengu wataona kile ulicho nacho. Ifike mahali kwamba inawezekana huyo unayemwamini. Akina Daniel na Meshaki na Abednego na wakina Yakobo walifanya. Akina Yusufu walitenda, waliweza. Kama wao waliweza, mimi nashindwa. Akina Elia waliweza, mimi nishindwe. Na sisi tuna bahati, tunaona Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo tuna nafasi ya kufanya ni kuthubutu. Na mtaji wa kwanza ni imani, kwamba ninaamini. Unaona hapa alivyosema vizuri tu, msiambatane na watu wasioamini. Huyu amesema vizuri kwa Kiingereza, do not try to work together as equal with unbeliever, for it cannot be done. How can right and wrong be partners? Kuna uwezekanaji kwa watu ambao wako tofauti wakaungana? Nilipokuwa nasoma sekondari nilikuwa mjinga kidogo. Nilikuwa napenda kukaa na wavuta bangi, na mimi sijawahi kuvuta bangi. Siku tumekamatwa mtaani, tumekaa shuleni pale kwenye kijiwe kwenye mwembe, wakatangaza shuleni watoto wavuta bangi wamekamatwa darasa fulani. Na mimi nikachanganywa. Umeona ile kukaa nao tu nikachanganywa, na mimi ni mvuta bangi. Kilichoniokoa wanajisi ya kuwakagua wavuta bangi, vidole vyao vya sehemu fulani vinakuwa vimekuwa vimeungua hapa, na kile kipindi cha wanaitaga wenyewe ukucha, unajua kile cha mwisho kinachokuwa hapa, kile kipisi cha mwisho wanakivutaga kwenyewe, wanasema hicho ndio kinaletaga steam. Anaona Christopher anakumbuka enzi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile cha mwisho kile. Kwa hiyo hapa panakuwa na usugu kwenye ile eneo, lakini lingine unapimwa kifua, kuna moshi wa bangi unasikika, na ukinyeshewa hata mvua unasikia unatoka. Nikaponea hiyo. Kesho nitakaa nao tena, sijipendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kuambatana nao tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Anasema mwanga na giza vyaweza kukaa pamoja? Kristo anawezaje kupatana na shetani? Muamini ana uhusiano gani na asiyeamini? Hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana anasema hivi, ondokeni kati yao mkajitenge nao. Ondokeni kati yao. Biblia hii inaniambia Mungu ana neno lake apate kulithibitisha. Wakati nilipochukua hatua ya kumfuata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu, sikuwahi hata kuwatamkia wengine marafiki zangu kwamba nimeshaokoka. Lakini hata leo nikikutana nao kwa bahati mbaya, hata sijawahi kuambia, wanaona story huwa zinabadilika. Nasema huyu mtumishi wa Bwana. Halisa ni mtumishi wa Mungu, sio yule wa kubabaisha tena. Zile story zetu za zamani acha. Kwa nini? Tayari wameona ndani kuna kitu. Muonekano wangu na nini?
Wengine kutana nao mtakatifu wa Mungu amekuja, mtakatifu. Mimi bado sijafikia hata kwenye utakatifu. Mtakatifu huyo. Mtakatifu ni wa Mungu, wa Bwana. Unasemaje mtakatifu? Jana juzi nimekwama na gari kule, niliingiza huko mahali polini, nikasema tutaliacha huko lilivyokuwa limeleta shida. Na acha pale, ananiambia mchungaji usipate shida. Sisali kule, hawasali kwangu, lakini mtaa mwingine mweza. Wasema tunakufahamu mchungaji, acha gari hapo sio sasa. Hakuna atakayeligusa. Lilale hapo, hamna atakayeiba. Tunakufahamu wewe. Wananifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna mahali unafika hivyo, Mungu anajua wewe ni nani. Kama inawezekana kwangu, kwako inawezekana zaidi ukijipanga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema sasa kama babangu anakunywa pombe na nini, baba anakuambia nilimwona kakaangu alikuwa anapata shida wakati babangu alikuwa baba yetu yuko hai. Anambia leo kanichukulie bia sehemu fulani, naenda kumchukulia bia, kuchukua sigara. Yeye alikuwa ameanza kuoa kabla yangu, anapata shida. Kaenda kwa naenda, sema nataka mtii baba yako unakaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama baba yako au mama yako au shangazi yako au mjomba wako au ndugu yako bado anaamini iko anachokiamini, muoneshe unachokiamini nguvu yake na uwezo wake. Sio kumfukuza, kumuonyesha. Na utamuonesha kupitia maandiko yanavyosema. Ila hapa amesema maneno haya magumu kidogo. Anasema talk of the living God as God himself has said. Unaona sisi ni kama amesema sisi tumefanya kuwa hekalu la Mungu aliye hai. Kwa nini sisi tuwe na kama hekalu la hao wapagani, watu wasioamini, yani wasioamini, tunawezaje kuwa na ushirika nao? Haiwezekani. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema pia, anasemaje? I will make my home with my people and live among them. I will be their God and they shall be my people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anatuhakikishia kwamba yeye hii vizuri imesema Kiingereza anasemaje? Nitafanya nyumbani kwangu, nitafanya watu wa nyumbani, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao. Mungu anakuja kufanya makao kwako. So umewahi kufikiria hicho kitu? Ngoja nichukue mfano wa rais ambaye sio huyu, nichukue nchi nyingine. Trump anaamua kukaja kukaa kwa nani? Kwa mmoja wetu hapa. Kwamba mimi na serikali yangu naamua kuweka makao nyumbani kwako. Utaanza kuhangaika, utafagia, utapiga deki, utatafuta tena, unaona kama deki haitoshi, utatafuta, utataka upige rangi, utatafuta yani mimi unaona kama unaona leo atakaa wapi? Rais Donald Trump anakuja kwangu kufanya makao. Maana anakuja na serikali yake na midege yake na kila kitu. Alafu anakwambia mimi nikija hapo, anakuja na chakula chake na maji yake, kila kitu chake. Alafu anakuja kukaa makao kwako. Hey, hey. Baba Viki. Mfano yani Baba Viki. Trump anasema anakuja, Donald Trump. Tunafanyaje? Tumpikie kishumba, tumpikie. Amesema anakuja. Hiyo kuongea na nini? Sasa atakuwa anataka vyakula. Unajua anakulaga chakula gani wa Marekani? Walikiona na sasa wewe nani? Kwani hapa ataweza kukaa kwenye kinyumba chetu? Ataweza kukaa kwenye kichumba? Amesema anakuja kufanya makao kwe. Sichukulii tu kwa Rajibu kwa Baba Viki na Mama Viki, hata ingekuwa kwangu na mke wangu tungehangaika sana. Trump anasema anakuja kufanya makao kwetu Tanzania. Sasa anayekuja hapa ni zaidi ya Trump. Mungu anafanya makao kwako. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu aliumba vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema anakufanya wewe kuwa ni mtu wake. Sasa kwa nini pawe na chuma ulete? Kwa nini pawe na umaskini? Kwa nini pawe na magonjwa? Kwa nini kuna roho ya kukataliwa? Kwa nini kuna maisha ya kupanda na kushuka? Kuna mahali mimi nazungumza hata mimi kwa mmoja hapo hatujakaa vizuri. Mimi najiuliza hela yangu ya mwisho nilitoa wapi? Kwa nini haziendi? Kwa nini mambo yamebadilika? Hela yangu ya mwisho nilimpa nani? Au nilimtumia nani kwenye simu? Haya sio maisha yangu. Mimi nakataa. Nakataa baraka za Bwana zinapata na nini? Na huzuni. Imeandikwa kwenye Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14 utaona pale sifa za mtu anayemtafuta Mungu anamtumia. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14 utaona pale.
Na mataifa yote watakuwa na hofu juu yako, watatetemeka mbele yako. Hautakopa bali utakopesha, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kuna mahali tunakosea. Haijalishi nchi inaonekana fukara kiasi na maskini, lakini nasema ndani ya nchi hii nataka nionekane mimi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao. Kwa hiyo Bwana anasema pia ondokeni kati yao mkajitenge nao, msiguse kitu kilicho najisi. Amen. Nami nitawapokea, mimi nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa wanangu waume kwa kike, wa kike. Amen. Kwa wake. Anasema Bwana Mwenyezi. Mungu anaweka ahadi yake kwa mtu mmoja wetu ambaye yuko hapa sasa. Ukijitambua kwa namna hiyo, unaweza kuwa mtu wa tofauti sana. Jana tulitembea na askofu fulani kwa kanisa fulani, tulitembea pale na msaidizi wake. Katutembea kwa kuna kitu akuja kutuomba, anahitaji, ilikuwa leo na tamasha, walikuwa anahitaji. Nikamwambia njoo. Mara akapotea, katafuta sana huko kapotea, akaenda mbele huko, kule mbele akakutana na mtu, akamuuliza unatafuta nini? Kwa na pikipiki yao. Tunatafuta kanisa la Gombo kwa mtumishi halisi. Ah, umeshapapita. Rudi hivi mpaka sehemu fulani utakutana. Nikamwambia akaja nikamkuta pale. Sasa yani nikamwambia hata na bango liko kubwa jepo hujaliona ukapita kabisa. Akasema hongereni bwana. Kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusiwa kupiga, unaruhusiwa kupiga makofi. Piga wewe hata mapigo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipita alikuta ni kanisa lilikuwa matambala tu, matambala haya. Badala ya kuweka kupamba huku jukwaa, mapamba ya madhabahu, tumepamba huku na huku. Mimi kuna siku nikakaa ikanikera kidogo. Akasema hivi, tutakaa kwenye matambala kama kuna ngoma ya Kizaramo, zamani kama kuna Mzaramo wa mwenzangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngoma hapa. Leo kuna mkole, kuna mdundiko, kuna vanga. Alafu watu wakawa sema vibaya kule Kidimu. Makanisa ya kule pwani, makanisa mengi kilokole ni matambala matambala, maboksi boksi, mabao mbao, mabati bati. Alafu unasema Yesu anaweza yote, anaweza. Hey, usinipite Mwokozi. Naona hapo kakupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine wanasema vibaya, sema kuhani Alisa badala ya kujenga kanisa kaenda kununua gari. Wangejua gari lenyewe ni muujiza. Tumemwomba Mungu tena gari la watoto. Bwana akaomba watoto hao ndio walitushauri. Baba, kila siku mnakodikodi magari mpaka lini? Jembo tuombe, tukatoa na sadaka, Mungu akatupa lile gari. Wafikiri mtoto kaenda kujenga kanisa. Mungu akikupa hela kiatu kanunue kiatu. Mbona mtoto kaenda pale kachagua kiatu cha babake kaleta huku. Bwana Yesu anamwambia utayari kufanya kazi ya Bwana, anakukumbusha hiyo. Bwana Yesu asifiwe, anakukumbusha hiyo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na ngapi anasema utayari, anakukumbusha mtoto. Mtumishi yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kufanya kazi injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Askofu anasema ninashangaa hapa kumeshapiga hatua vizuri, nikamwambia bado haitoshi, ingia na ofisini. Akaingia ofisini akapata kiyoyozi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Akapokewa na Aitan, akapokewa na mtumishi Frank. Mtumishi Frank ndo akammaliza kabisa. Akamfungulia pale kwenye kompyuta, akaanza kumuonesha kazi tulipotoka, tulipo, tunakoelekea. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kuna jinsi. Na ninachokuambia kama anaweza kufanya hivi atafanya. Na nataka sasa kuanzia leo, andika tarehe 11 Mei 2025, wewe ni mwingine. Mtu yote anayekuzonga atake kuambatana na wewe mwambie kule. Bwana Yesu asifiwe. Vibaka wakati wanakimbizwa, kuna wanakimbizwa wanazidiwa nguvu, wanatoka na ile nguo anatupa huko. Unajua ukimkamata huwezi kumkamata ngozi. Si unajua eh? Unajua maana yake? Eh. Yaani anamwambia unanichelewesha, nenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Ale kama ni shati na kuachia, nenda na shati lako, mimi nawahi kwenda mbele. Bwana Yesu sasa utakuta baadaye wakati wa kupanda unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze kupona ni unaitakasa ile ardhi, unainenea kwa sababu nchi inasikia. Unaniuliza kwa nini? Soma kitabu cha Mwanzo utaona. Yuko wapi mdogo wako? Anaulizwa Kaini. Kwa nini ndio mlinzi wa Habili? Nchi inalalamikia, inasema. Unaona, ardhi inasikia. Kwa hiyo unaisemesha ardhi. Sasa mnaokaa kwa nyumba za kupanga, jamani, taratibu. Ukiombewa ambiwa chumba chako tu, la sivyo utatolewa pale hata kodi haijaisha. Kwa nyumba za kupanga ndio shida yake hiyo. Yale maombi ukiomba kwenye nyumba ya kupanga kodi haijaisha, utashangaa usiku wa manane unaambiwa toka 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 toka. Toka kwenye nyumba yangu. Muulize mama Itani, sisi tulitolewa mahali. Haya maombi hayo. Tulikuwa tunakaa mtaa ule pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Ule pale juu.
Tulitolewa tena kwa Mkristo. Sasa sijui nyinyi. Ombea hata pale kwenye ofisi ya mama aliko pale mambo ya macho, ukiomba hayo maombi usiposhangaa unaambiwa kodi zitapanda kwanza, kodi zitapanda, kodi zitapanda, kodi zimeishia mwisho, watakwambia tunataka kuweka nani, tumeamua hizi frame tuweke vitu vingine vya kwetu. Baba Mtakatifu sio fulani kasema aweke vitu vyake huko, sio padri nani kasema nataka kuweka vitu vyake, unafukuzwa. Hayo maombi. Sio natania. Sasa usiogope kuomba kama umepanga nyumba ya kupanga, omba ili Mungu atakupa maarifa. Hawezi kutoa maafa usiweke pale pengine. Hata kwenye frame akiweza kwenye frame, hata kwenye frame nyingine atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuko pamoja. Unanielewa eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shika, fanya kwa mazoea, mazoezi tunaanza. Shika hiyo ardhi, angawa tuko kwenye sakafu. Sema nchi, e nchi, sikia neno la Bwana. Ninaomba rehema, ninanyenyekea, ninatubia kila kilichotamkwa juu ya ardhi hii ninayoishikilia kwa neno lako Yesu Kristo. Ewe nchi unanisikia, ewe ardhi unanisikia, kila roho ya kuzongazonga inayonifuatilia leo ninaiondoa kwa Isaya sura ya 27 mstari wa kwanza, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, niko tayari sasa, ninasikia sauti yako ili niweze kuvuka Jordan, Jordan, Jordan. Hivyo kwa maana hiyo ninajitenga na watu wanaonifuatilia, haijalishi ni familia yangu, ninajitenga nao, ukoo au kabila au jamaa au taifa, na wamenishikilia, au ni dini au ni dhehebu au ni taifa au ni bara, ulimwengu, kwa namna yoyote waliponishikia kwa maagano ya mikataba ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa, hiyo naijua au sijui, katika hali halisi au katika hali ya ndoto. Nchi, sikia, usinicheleweshe wala usiniibie baraka za Bwana alizoniahidia. Mwanzo 1:28, akanibarikia akanambia nikazae na kuongezeka na kuitisha nchi. Hivyo sikia, kuanzia sasa hapa kwenye huu mwili wa kwangu hakuna maradhi wala magonjwa. Unaweza kaka, kama unaweza kujishika vizuri, mkono mmoja umeshika chini na mmoja umeshika angalau kichwa au moyo. Ninajitenga na hayo maagano yote yanayonifuatilia kutoka kwenye asili ya baba yangu, ya baba zangu, kwa namna yoyote, haijalishi walitoa sadaka ya mnyama yoyote, ya ndege yoyote, ya mdudu yoyote, ya mwanadamu, na wakaingia maagano. Hivyo leo ninatoka kwa kitabu chako Yesu Kristo, Isaya sura 28 mstari wa 14 hadi wa 19. Maagano yao na mikataba yao waliyofanya kwa damu ya mauti haya nihusu mimi Alista, sema jina lako, haya nihusu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia leo tarehe ya 11 ya mwezi wa 5 2025, ninatoka kwenye roho za kuzaa mapooza na kufa kufa. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Ninatoka kwenye roho za kuzaa mapooza na kufa kufa leo. Leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, maisha ya kupanda na kushuka ninakataa. Maisha ya magonjwa, maisha ya ufukara, maisha ya umaskini, maisha ya kutokuendelea, maisha ya kutokustawi, leo ninakataa. Maskini mimi sio dhaifu kiasi hicho. Leo ninatoka, natamka kwa jina la Yesu aliye hai, natamka kwa mamlaka kuu inayopita mamlaka zote. Haijalishi watu wa ukoo wetu ndio maskini kweli kweli, leo mimi natoka katikati yao. Watu wa nyumbani kwangu ndio watu wasiofanikiwa, leo mimi natoka niwe mfano. Kristo ulimtoa Yusufu, ulimtoa Daudi, nami natoka. Ulimtoa Yakobo, nami natoka. Ulimtoa Ibrahim kwa baba yake na mama yake, ukamtoa kule Bwana. Leo ni zamu yangu, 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 leo ni zamu yangu. Achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nchi niachie. Simama, simama, alafu kaa kando ya kiti chako. Maarifa kando ya kiti chako, si cha kwako Bwana eh? Sema, sikiliza, kwa miaka yote wewe ndio umekuwa mfalme kwenye familia yetu, wewe ndio umekuwa malkia kwenye familia yetu. Sasa sikiliza, nakwambia, unanisikia?
Ninakupindua. Kipindua hicho kitu. Fanya hivyo, fanya hivyo kama unavyofanya. Angalia unavyofanya huko mbele. Fanya hivyo, fanya tu. Na kupindua. Pindua. Sawa, afu kirudishe. Sema nimeshakupindua. Hautaketi hapa. Haijalishi ulikaa enzi na enzi. Kuanzia leo ataketi mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nami naketi pamoja naye na kumiliki pamoja naye na kutawala pamoja naye kuanzia sasa, kwa jina lake Yesu Kristo. Ninamiliki pamoja naye. Keti hapo sasa, na keti pamoja na Bwana, ninamiliki pamoja naye kuanzia leo, kuanzia sasa. Hakutakuwa na mfalme mwingine, hakuwezi kuwa na malkia hapa akatawala tena. Mimi natawala pamoja na Bwana. Yesu amenipa kutawala na kumiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako juu. Ukiweza kusimama, simama. Ukiweza kufumba macho yako, tulia. Sema, ninajisalimisha kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ndiye atatawala maisha yangu daima. Yeye kula yangu, kunywa yangu, kuvaa yangu, maisha yangu yote na uchumi wangu hautamilikiwa tena na mabwana wengine, na mwili huu hautamilikiwa tena na mabwana wengine. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Kuanzia sasa, kuanzia sasa ninabadilishwa, nimebadilishwa, ninapokea kubadilishwa na kufanyika kuwa kiumbe kipya kwa mamlaka hiyo. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, kwa neno la Kristo. Waebrania 9:14. Sasa basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itanisafisha, itanisafisha, inanisafisha sasa dhamiri zangu na matendo mafu, napata kuwa na nipate kumwabudu Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai, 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 Mungu aliye hai. Karibu ndani yangu, karibu ndani ya nafsi yangu, karibu ndani ya roho yangu, katika nafsi yangu sasa, kwa jina la Yesu. Nimetoka baharini, nimetoka kwenye ziwa, nimetoka mtoni, nimetoka kuzimu, nimetoka makaburini, popote walikokuwa nimeweka, hata chumba cha maiti natoka. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi niko hai, kwa kuwa aliye ndani yangu ni hai, kwa kuwa aliye ndani yangu ni hai, kwa kuwa aliye ndani yangu ni hai. Nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 5 2025. Hakuna atakayesimama mbele yangu kinyume changu, kinyume chake Yesu. Natamka leo, natamka leo, nimenunuliwa kwa damu ya thamani kubwa isiyo na mawaa, ili nimiliki na kutawala juu ya nchi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Ninatawala, nitatawala na kumiliki kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kuanzia sasa nabadilishwa. Mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamekwisha, yote yamekwisha. Fanya kama una kitu umebeba kama kichwani au mabegani, alafu nyanyuka, unafanya kileta huko mbele, kileta huko mbele, alafu unarudi kwenye kiti. Fanya tunaleta. Yaani kama umebeba mzigo huko begani, huko mgongoni, leta huko mbele. Naambiwa hivi, fanya unaleta huko, unatupia huko. Unasema natupia kwenye hiyo madhabahu. Yes, Mathayo 11 mstari 28 30, na leta hiyo mizigo 28 kwa Yesu, natupa mizigo yote, misumbufu yote tupa. Kama ni magonjwa peleka, kama ni udhaifu peleka, kama ni kutokuolewa peleka, kama ni kukosa ajira peleka, peleka tu, peleka tu, peleka kwa imani. Peleka, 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 peleka. Yitupia hapo mbio mizigo sio ya kwangu, hayo masumbufu sio ya kwangu, hayo magonjwa sio ya yoyote, chochote sio cha tupa kwake Bwana, tupa, tupa kwake. Yote masumbufu, mizigo, male, vitu vilivyokulemea vyote napeleka huko. Sitaki tena kama ni magonjwa, kutokuoa, kutokuolewa, kutokuwa na maisha ya kupanda na kushuka, hali ya kuzaa mapooza, hali ya madhaifu, peleka. Napeleka kwenye madhabahu, napeleka kwenye madhabahu mwana kondoo, madhabahu ya Yesu Kristo baba. Umesema njooni kwangu yote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hali zote, hali zote peleka. Wewe tamka, usimwonee mtu aibu, uje na mtu hapo kivyako.
Yote yanayokuja kwa shangazi, na hatua yote inayokuja mtaani, na hatua yote inayokuja kitaifa, na hatua yote inayokuja bara Afrika, na hatua yote ya ulimwengu, yote
Ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa, ya kidini, ya kidhehebu, ya mtaa, ya kitongoji, ya kijiji, ya mkoa, yote yaliyokuwa kisiwa, peleka, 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 mwambie yote, na yapeleka yote kuanzia leo. Bwana unibebea, Yesu unibebea, Yesu unibebee, Kristo beba mazigo, beba Bwana Yesu Kristo, beba, beba, beba.
yanayonilembea yote, mizigo yote, nira zote, uovu zote, machozi yote, Yesu mwenye uweza kuyabeba, yachukue sasa, yachukue Bwana, yachukue Bwana, na yatua kwa jina la Yesu, na yatua kwa jina la Yesu, na yakataa yote, na yakataa, haijalishi kwa maneno yake, haijalishi kwa matamko, haijalishi kwa namna yoyote, ya jina lolote, ya neno lolote, ya agano lolote, ya uganga yoyote, ya kafara yoyote, ya ibada yoyote, ya dini yoyote, ya dhehebu yoyote, ya kabila yoyote, ya jamaa zote, ya kitaifa, kimataifa, yote yanayonisumbua, yote kanao Yesu Kristo mwenye uweza kuyabeba na unachukua vyote. Nami nachukua nira yako laini na mzigo wako Yesu Kristo, kuanzia leo nipate raha na uzima. Napokea kwa jina la Yesu kufungiwa nira.
Amen. Kama maweza kuomba kakae. Sioni haya, kwa Bwana nitang'ara.
Lakini na mimi pia kwa mara ya kwanza. Na akasema kwamba akaguswa kuongea naye na kumwambia ukimpokea Yesu hivyo vyote vinaondoka, macho yataona, mkojo utaacha kutoka na mwili wako utakaa sawa. Wakati anaendelea kumshuhudia hivi, akamaliza akaomba naye akamshukuru Mungu. Yule mtoto akaja kukutana naye siku ya nne. Akasema, wewe mbona ulivyoongea tu vile siku ile ukanishuhudia vile na ukasema vile, kuanzia hapo mpaka leo sijajikojolea, mkojo hujatoka tena. Sasa akamwambia, unajua nataka nije huko kanisani, lakini nitakukuta wewe uniombee, napenda nije. Au nitakuta wote wapo. Mimi sitaki nikute wote. Akamwambia ili kumshinda huyu, uje moja kwa moja. Au waone na wenyewe pia wanataka waone kile kinachofanya Yesu atakachofanya mbele zako. The way anavyoongea na anasema sasa anapotamani na watu wengi wanavyomuona, wanaangalia yule aliyekuwa anavuta bangi, yule ambaye alikuwa muhuni. Anasema Lindi yote haimuelewi. Anasema kama Yesu ni hivi, yani anasema amekuwa, yani kila anakopita kwanza wengine wamemsahau na akiwasogelea anasema kama Yesu ni hivi tunamtaka. Anasema jana wengine akamwambia nataka nije unipe suruali na shati kabisa, mimi nimeshachoka na maisha ya mji huu. Nimechoka. Sasa akasema kama kila alichokuwa anasema kuhani, kama kweli alivyokuwa na mpango wa kusema kwamba aje huku, alafu ungefanyika mkutano na kuambia mji ungefurumuliwa. Nikamwambia lakini sasa pia ukifurumuliwa alafu wasiwepo kama hivi unavyosema kwamba kanisa halijui hicho kitu. Lazima kuwepo na mtu ambaye pia ana macho na anaweza kuwasaidia. Kwa sababu huwezi tena kuwaweka mahali ambapo wakilelewa ehe. Kwa hiyo Mungu anafanya kiwango hicho ulichonacho kwa neema ya Kristo. Kama atataka viwango vingine, ataleta pia na watumishi katika viwango hivyo wa kuwasaidia. Lakini alizungumzia kwamba I say na iheshimu Igombo. Yaani ukipangalia unapadharau, lakini ukienda popote ni kwamba watu wanakushangaa. Watu wanakushangaa. Kuna watu wengine walikuwa wanajaribu sijui siku ya kwanza ya pili walimfanyia sijui nini, wakawa wanamwagia mwagia mchanga. Akaingia anasema nilijikuta naomba maombi masaa mawili, mji wote ukawa umetulia pa. Kwa hiyo hata mimi wiki mbili tatu hizi, wiki mbili, wiki moja mbili, wiki mbili hakikwenda vizuri. Ijumaa tulipoingia hapa kwenye maombi, niliingia kwenye huo ulimwengu, niliomba. Tumeenda jana outreach ikafanya vizuri, nimekuja ofisini tena nimerudi, ofisi ikawa imefanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu anatutendea, lakini ukweli kwamba tunatakiwa Mungu atusaidie sasa hapa kama alivyoomba Daniel kwamba hebu Mungu sio nifinyange mimi ili moyo wa huruma usiwepo, sijui. Moyo wa huruma usiwepo, sijui unafanyaje. Yaani lakini ni ngumu, ni ngumu kwa kweli. Ni ngumu kwa namna moja au nyingine. Unajua kabisa kwamba huyu ndiye anayefanya hivi, alafu na unajua kabisa kwamba unatakiwa ukae mbali naye au usimsaidie, alafu na kile kitu unacho mkononi. Na unajua kwamba huyu mtu sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kingine nini nataka?
Mambo ya kiroho na kanisa la Gombo kiujumla. Mlioniambia nimeyaona.
Amen.
Mamangu kuna vitu aliniambia nikiwa kanisa kule ng'ambo. Nimekuwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Hallelujah. Prosper ambaye hapa ulimwambia, nilikuwa namwambia kuhusu wewe ni mtumishi wa Mungu utamtumikia Mungu. Akasema mimi siwezi, mimi si kabisa hiyo kazi sitaki, hata uchungaji sitaki. Anafanya nini kule? Umeona? Na anakubalika hivyo. Hatujajua. Daniel tulikuwa naye kwenye mazishi kule Kisangara juu. Watu wakawa na mshangaa. Nguvu ya Mungu inatembea. Unajua ukikaa basi mmezoeana, unaona kawaida, lakini nenda sehemu nyingine. Ndugu yetu kule akienda sio Shinyanga, sio Kahama, sio Geita kule, siku mbili tatu tunamsikia wanamuita mchungaji, mchungaji, mtumishi, mtumishi njoo. Unashangaa Mungu atakavyoweza kumtumia katika viwango vya ajabu. Anamtumia. Anaweza kumtumia. Ni kweli anga na nchi imeshafunguliwa, na Yesu amefungua, anaenda kuwaleta watu wake wengi tu wataokolewa. Wengi watakombolewa. Kuna mtu alinipa namba ya simu ya ndugu yake, alikuwa na shida, yuko Sinza. Mwanamke ana uvimbe ulitokea hapa kama kipele kwenye sehemu ya chini ya titi lake, ukakua, ukakua, ukapasuka, pakatokea shimo. Yaani unaweza kuingiza mkono, wanasafisha kwa sio wenyewe madaktari mnajua wanasafisha kwa nini, wanaingiza mikono wanasafisha huko ndani. Huyo mtu bado anaishi. Madaktari wamepima vipimo vyote, wanaangalia ni saratani ama kansa ya titi, hawaoni kitu huko. Kwa wanaingiza mkono na kutoa. Kwa hiyo nikapewa namba ya simu nimwombee. Nikakosea namba moja, kile nikipiga haipatikani, haipatikani. Siku nikaipata, nikarekebisha namba, nikapata vizuri, nikamwombea. Sasa hii utukufu apewe Yesu, sio mimi. Nimeomba, wanaambia shimo linaonekana linaanza kuziba, mpe Yesu utukufu na anapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna mwingine aliwahi kuja hapa, wanamfahamu mama anaitwa, namuita Baba Edson. Walishakuja hapa kwa kutoka Kivule, waliletwa na familia ambayo ilikuwa inasali hapa mwanzo. Alikuwa anakuja hapa kwa maombi, anaondoka, anakuja kwa maombi, baadaye akapotea. Sasa bahati nzuri wametafuta namba zetu mpaka wakaipata, nikiwa tumeenda na kupima macho kule Kinondoni, nikapigiwa simu nikiwa njiani anatembea, wakati nakuja wenzangu washatangulia, mimi nilikuwa nakuja taratibu. Anipigia simu, uko wapi? Niko hivi, kama mimi ni fulani na fulani bwana, huko baba amesema umuombee, ukimwombea atapona. Kuna shida gani? Anasema mapafu yamejaa maji, moyo kama kuna shida fulani imeshatokea ngumu sana kwenye mwili wake, hawezi, yuko hapo ndani amekaa. Nikamuuliza mko wapi? Yuko nyumbani sasa. Nikamwambia niko barabarani, lakini ngoja nimwombee hata hapo ilipo. Nitakuja kumwombea baadaye. Sauti kaniambia akifa nitakudai. Yaani nataka sema nitamwombea baadaye, akaniambia akifa nitakudai. Nikasema sasa nafanyaje? Ah, basi niko barabarani Kinondoni kule naenda. Juzi juzi tu hapa. Ilikuwa ni ile, ilikuwa Alhamisi. Nikaa naomba. Akasema aya, mwekee hiyo simu karibu hapo niongee naye, niombe naye. Nikaanza kumwombea, nikaanza kumwombea, nikamwombea barabarani niko natembea. Nikamaliza, nikamwambia amina. Nitakutafuta tena usiku nikirudia. Usiku nimerudi baada ya kutoka kwenye kazi ile ambayo tulikuwa tunafanya pale ofisi, narudi nyumbani, akanipigia sana simu, napokea, naongea siwasikii, naongea siwasikii, naongea siwasikii. Nikaona niachane nayo. Baadaye kulipopambazuka nikapata nafasi tena, ndio sikuja ile siku ya pili, watu wakuja kwa nini nimekaa. Nikaambiwa hamna kwenda kazini kwako kule wala nini, nataka unitumikie. Kaa kwenye maombi. Kwa hiyo nilikaa ile ya Ijumaa na Jumamosi, nikawa natumia tu na daktari, namwambia mimi huko nishaamua nisitoke. Kuna vitu nitakuwa niviombee vya ndani sana, vya hao na wengine. Napokea, nampata yule baba, mke wake anampigia simu, ananiambia vipi baba? Akasema ile Alhamisi umeomba, kesho ilikuwa Jumaa, mtoto natakiwa nimwamshe aende shule. Mimi mwenyewe nimepitiliza usingizi, yeye kapitiliza usingizi, wote tumelala kama watoto wachanga, tumesahau baba amepona, yuko mzima, katoka nje anatembea. Anasema nasikia mna gari siku hizi, hongera, tutawekea mafuta, sio? Nikamwambia hapo unaposema niko huko kwenye machaka na jinsi ya kulitoa limekwama huko. Tumeliingiza huko mbali, limetuharibikia huko. Akasema ukiguswa kutoa sadaka yako mimi sina shida, lakini sio lazima, ila Bwana ndio amekuponya. Atatuma na wewe. Mimi nikaachana nayo. Lakini mtu ambaye alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani na madaktari walishafika mahali wanaona kama alikuwa anaelekea mwisho, kupitia simu kanyanyuka, anatembea. Nafikiri watakuja wakati wote, hali yao ikikaa vizuri, kama wakipata nafasi watakuja. Yesu amewatendea.
Amen. Mwingine naye akanipigia simu jana. Alikuwa alishakuja hapa akafanyia ubatizo akaondoka, akafanyia ubatizo akaondoka, akawa na mambo mengi anamzongazonga, lakini amekuwa mwaminifu kwa mama pale. Daktari anamtumia mara nyingi, kila akipata sadaka yake anaileta pale ofisini, anamtafuta. Jana akanipigia simu akaniambia, naomba Jumatatu kama mtaweza, naomba mweze tukaombee kiwanja chake. Mungu amempa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe. Anakumbuka madhabahu. Unaona? Unaona Mungu anafanya? Sio tukuponya mwili wa nje na ndani pia anaponya. Hata mahitaji yako anaweza kuyatatua. Huyu ni Mungu. Mungu wetu ni provider mzuri anayeweza kufadhili chochote kile utakachomwamini Kristo. Amen. Anakuwezesha.